I Made It ya Harmonize pamoja na Mapozi ambayo ni ya Diamond, ya Harmonize, nani Rayvanny, ati Rayvanny, astaghfirullah. Nani huyu? Jay Melody na nani? Nimesikiza kuna kaubishi hapo kwa namna hiyo. Sasa ndugu zanguni, ukifananisha I Made It ya Harmonize kwa mwaka huu 2024, ukifananisha na wimbo wowote ule uliotoka kwa mwaka 2024, ni kuikosea nidhamu na kuikosea heshima Bongo Flava. Lakini pia tunamnyima nguvu msanii wetu Harmonize ya kuendelea kuupambania mziki wa Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava sasa hivi inapambaniwa na wasanii wawili tu, ni Harmonize na Rayvanny. Sasa ukisikiza wimbo wa I Made It wa Harmonize, unaona kabisa huu ni wimbo wa kimataifa. Yuko Bob Shmurda mle ndani katika ile nyimbo, yupo Beni kutoka nchini Kenya, Bob Shmurda anatoka nchini Marekani, moja ya wasanii ambao ni wakubwa na wanafanya vizuri. Hoja zimekuwa ni nyingi, mara oh, Bob Shmurda viewers zake za kuna nini. Jamani, hivi nani amefuatilia vizuri views za Bob Shmurda? Ana milioni 900, milioni 900 views. Ana milioni 800 views. Ana milioni 700, ana milioni 600. Huyo ni Bob Shmurda. Hizo ni views za Bob Shmurda. Nyimbo zake almost 4 3. 900, 800, 700, 600. Nyimbo 4. Sasa huyo Baba Levo anasema Bob Shmurda ni msanii wa kawaida. Sasa tumuulize msanii mkubwa ni nani? Sababu huyo Diamond mwenyewe bado ni msanii mdogo. Inategemea Diamond unamweka kwenye level gani. Kwa hapa Afrika Mashariki sawa, lakini Diamond ukishavuka Afrika Mashariki hamna msanii. To be honest, tuzungumze ule ukweli. Niletee video ya Diamond ama audio ya Diamond ambayo ina views ya milioni 300 au 500. Niletee tu. Kwa sababu kuwa na views milioni 900, 700, 800, 600, it means wewe unafuatiliwa worldwide. Nenda kwa kina Burna Boy wote si wakubwa hao, kina Davido, nitafutie. Zunguka Nigeria ambao sisi tunaamini na wa Nigeria wamepiga hatua. Watanzania tuna kasumba mbaya sana. Zunguka Nigeria pale, angalia ni wasanii gani wa Nigeria waliopiga hatua. Niletee msanii wa Nigeria mwenye viewers 900 milioni. Niletee hapa msanii wa Nigeria. Sasa wakati mwingine ndio wewe Baba Levo ni chawa, unalipwa hela, lakini wakati mwingine zungumza vitu basi vyenye uhalisia. Bob Shmurda ni msanii mkubwa sana. Haya, tunaye Bien hapo nchini Kenya. Ukizungumza wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Kenya kwa mwaka huu 2024, hakuna msanii anayefanya vizuri zaidi ya Bien kutoka nchini Kenya. Nani atakayebisha? Anafanya vizuri sana na ngoma ile amefanya na Darasa, lakini ana nyimbo zake kibao zinafanya vizuri. Sasa ukiangalia ile combination ya Harmonize, Bob Shmurda na Bien ni combination kubwa. Lakini wimbo wa nani umetoka wa Diamond? Sasa hapa ndo mimi natoaga ubishi kwenye takwimu. Maana mimi ni mzee wa fact. Twende na takwimu. Hii ni takwimu ya Audiomack. Harmonize ametrendi zaidi ya nchi 15. Nchi 15. Wimbo wake wa I Made It umetrendi zaidi ya nchi 15. Tena nafasi za juu. Austria imeshika namba 1. Katika nchi ya Austria wimbo wa I Made It umeshika namba 1. Unapotaka kujua kwamba huu ni wimbo wa kimataifa, angalia huu wimbo umeshika namba ngapi katika zile trending. Nchi ya Austria Harmonize ameshika namba 1 na wimbo wake wa I Made It. Lakini ukitoka nchi ya Austria hapa hapa Tanzania, ambapo ndo kuna kina Baba Levo na kina Ichibaba wanaompinga Harmonize, ameshika namba 1 Tanzania Harmonize na I Made It. Katika nchi ya Israeli, Alikozaliwa Yesu, mahali ambapo Yesu amezaliwa, HARMONIZE kaenda kutrend namba 1. Alafu kuna mtu yuko kwa chochoroni anapiga kelele. Nchi ambayo ina mamitume ile, Israeli, ina watu kweli kweli wa dini. HARMONIZE anashika namba trending, anashika trending namba 1 nchi ya Israeli. Lakini katika nchi ya Burundi HARMONIZE anashika namba 1 hapo Burundi tu. Nchi ya Norway iko Ulaya hii, HARMONIZE anashika trending namba 1, namba 2. DRC Congo namba 2, Kenya namba 2, Mozambiki HARMONIZE na wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 3. Qatar, nchi ya matajiri. Ukisikia nchi ya matajiri ujue ni nchi ya matajiri. Walijenga viwanja vikubwa vya mpira, mashindano yamefanyika pale World Cup, mmeona nyinyi wenyewe Qatar. Watu walitengeneza viwanja, baada ya kombe la dunia kuisha wakavunja. HARMONIZE anashika trending namba 1 katika nchi ya Qatar. Ukitoka katika nchi ya Qatar, kuna nchi ya Denmark anashika namba 7. Sudani HARMONIZE anashika namba 5. Ethiopia HARMONIZE anashika nafasi ya 7. China kwa kina Jackie Chan huko anashika nafasi ya 7. Belgium anakocheza huyo bwana Samatta na ametamba sana, wakina Romelu Lukaku, Kevin John Mbappe yuko nchi ya Belgium. HARMONIZE anashika nafasi za juu. Jamani, tuwe na heshima na mziki wa HARMONIZE. Ukitoka hapo nchi ya Ujerumani alikozaliwa Adolf Hitler, mnajua nyinyi alikozaliwa Adolf Hitler, nchi ya Ujerumani, wimbo wa I Made It unashika nafasi ya 25. Nimekutajia nchi 15. Nchi za Ulaya ziko 4, nchi za Afrika Magharibi ziko almost kama 2 au 3, nchi za Asia ziko 2, Qatar pamoja na China, Afrika Mashariki na kwingineko kote. HARMONIZE anazidi kuburuza. Sasa huyu Baba Levo na Juma Lokole na Ichi Baba watuletee sasa takwimu za hiyo Mapozi trending inashika nafasi ya ngapi? Kwa sababu hata hapa hapa Tanzania HARMONIZE ndo anaongoza, anashika nafasi ya kwanza. Achilia mbali hizo nchi zote ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata kama tuna ushabiki au tunalipwa pesa, tunalipwa hela, tuwe na nidhamu, tusiwe na tabia ya kupindisha uongo kuwa ukweli. Mimi namuongelea HARMONIZE, namuongelea Rayvanny, lakini kwenye ukweli mimi huwa nasema kweli, huwa sijivungi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kweli mimi sina mengi sana ya kuzungumza, nimepiga pale panapostahili. Kama mna maswali karibuni.
Okay, Mr. Pimbi, kwanza hongera sana Mr. Pimbi, ni hatua kubwa. Mameneja kama hawa na msanii ni mpya, tunaona angalau kuna jambo linaweza likafanyika kubwa zaidi. Jana palikuwa pana issue ya Chino pale Kidimbwi, lakini pia tuliona wasanii mbalimbali waliweza kuhudhuria akiwemo Jux, akiwemo Jumakini na wengine kadha wa kadha, lakini wale ambao ni watu ambao walikuwa nao kinaga ubaga mpaka kufikia pale akiwemo Marioo pamoja na Jaiva hawakuonekana.
Yes.
Lakini pia katika mahojiano na waandishi wa habari, Chino ni kama alimkana Marioo moja kwa moja, kwa sababu aliulizwa kwamba vipi labda mmemwamblock sio na nini, akasema kwamba ndio hivyo nimeamua kumblock, kama anataka ni mblock ni mfollow awe OG. Yaani kuna kama mtafaruku. Sasa wewe ni kama mdau na ni mwana artist mwenzako huyu, wewe neno lako ni lipi hasa katika hili?
Mimi sina ukaribu sana na Chino, lakini to be honest, mimi ni moja ya watu ambao nafurahi sana kuona mafanikio ya Chino. Chino amekuwa akipiga hatua kwa kasi kubwa sana. Ni faraja sana na ni furaha sana kama mdau ukiona kuna wasanii wanapiga hatua kwa kasi kubwa sana. Zamani nilikuwa nampenda sana Marioo, lakini mimi Marioo nimeanza kumchukia alivyoanza kuwa na Paula. Lazima niwe mkweli. Na niliwahi kusema haya mambo ya mahusiano huwa yana vismati. Ndio maana zamani watu walikuwa wanaenda kupimishana nyota. Kwa nini unafikiri? Waangalie nyota yako na huyu mwanamke unaenda kumuoa, hizi nyota zinaendana.
Hazitakuja kupingana kuleta mvurugano? Kwa mimi nikaona binafsi nyota ya Marioo na huyu Paula zinapingana, haziendi sawa. Na kuanzia pale nikasema Marioo ataporomoka kimziki, hatofanya tena vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kipekee cha Mama Amina. Nilisema. Kwa hiyo balaa la Marioo likaanzia hapo, akaanza kufanya vibaya, akaanza kitoa nyimbo hazifanyi vizuri kwa sababu kajiingiza kwenye story. Kwanza hizi story za mapenzi mapenzi sio mambo ya Marioo. Marioo alipaswa kuconcentrate na mziki wake na kufanya mziki wake ambao Watanzania hawakumpokea hivi ambavyo yeye anajiweka sasa. Watanzania walimpokea Marioo kufanya mziki mzuri, na Marioo alikuwa kipenzi cha Watanzania, lakini Marioo ameanza kuwavuruga Watanzania. Hizi stori zake yeye na Paula. Ukitoka kwenye swala la stori zake na Paula, mimi nishamuona Marioo ana roho mbaya. Marioo ana roho mbaya. Tena roho hii kama ya kukanga sumu. Yaani unaweza ukasema roho ya muuza sumu, yaani roho ile ya kutu, roho mbaya. I say, ukiona binadamu mwenzio anakasirika kwenye mafanikio yako, kaa naye mbali. Yaani huyo kaa naye mbali. Yeye cheza naye mbali kabisa. Sasa ukimwangalia Marioo, tangu Chino ameanza kufanikiwa katika maisha yake, Marioo ameanza kumweka nyuma Chino. Wakati Marioo alikuwa ameanza kumpromote vizuri Chino. Nadhani Marioo hakutegemea kama Chino atakuwa mkubwa. Sasa alivyoanza kuona Chino maskini ya Mungu amefanikiwa, maisha yanakuwa mazuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ananunua gari, anaishi maisha mazuri, Marioo akaanza kukunja. Wakati hapa alipofikia Chino Wanaman ndio mahala ambapo Marioo alitakiwa kumsapoti kwa asilimia kubwa sana, sio kule mwanzo. Hapa alipofika Chino Wanaman ndio mahala ambapo Chino anasimika mizizi yake, ndio mahala ambapo Chino anatengeneza fan base yake. Kwa hiyo sapoti kubwa Chino alikuwa anahitaji hapa, sio kule alipokuwepo, hapa kwenye kutengeneza msingi, sababu Chino yuko anatengeneza msingi. Sasa kwa hapa Marioo alitakiwa kuwa naye pamoja, ampe support maskini ya Mungu. Lakini Marioo imefika mahala ambapo anatakiwa kumpa support Chino, anaanza kukunja, anaanza kuwa na roho mbaya. Alafu ukimwangalia yule Marioo hafanani hata na roho mbaya. Yaani hafanani. Mimi nilianza kutia mashaka Marioo alivyoanza kuwa na marafiki na watu fulani fulani hivi. Mimi pale ndo nikaanza kumpigia X, nikaona hapa tayari ameshajiingiza kwenye zile sumu zile. Sasa ukiangalia maskini ya Mungu Chino, na sio Marioo peke yake. Chino amekuwa akisupport wasanii wengi sana. Chino amekuwa akienda katika event za wasanii na watu wengi. Lakini je, wale watu ambao Chino alikuwa anawapa support hata kwenye music video zao, wao wameenda? Nashukuru sana, nimemuona Jux alienda, nimemuona huyu alikuwa videographer wa Diamond, nimemuona ameenda, nimeona kuna wakina Gigymoney wameenda, wamempa support, very good. We need people ambao wana hati ya namna hiyo. Sasa Gigi ambaye sisi tunamchukulia ni waruwaru, ana moyo wa kusapoti. Marioo moyo wa kusapoti huna. Ukiangalia lazima tuseme ukweli na tuzungumze ukweli. Maana kuna wakati watu wanataka kupindisha ukweli. Hii ndio ambao mimi natoaga mfano mpaka kwa kina Diamond. Ukizungumzia mafanikio ya Marioo, huwezi kuacha kuzungumza mafanikio ya Chino Wanaman. Kuna mtu atabisha. Ukibisha mimi nakupa fact, kwa sababu always mimi ni mtu wa fact. Marioo alikuwa anaimba nyimbo za kubembeleza, nyimbo za taratibu. Akaanza kuimba mapiano. Kilichopelekea Marioo akaanza kupendwa kwenye mapiano ni mara baada ya kuwa anamuweka Chino Wanaman katika video zake ama akiwa katika show zake, namna ambavyo Chino Wanaman anavyo dansi ilikuwa ilitengeneza mvuto mkubwa sana, na watu wakawa wanapenda kufuatilia video za Marioo, na watu wakawa wanapenda kufuatilia show za Marioo.
Kwa hiyo Marioo akaanza kupendwa kwa sababu ya Chino Man. Kwa hiyo kuna mashabiki Marioo alikuwa hana. Mimi niseme ukweli, Marioo alikuwa hana mashabiki wa kiume. Alikuwa na wanawake tu kwenye nyimbo zake zile za kubembeleza. Akaja kwenye mapiano akawakomba wanaume wakina baba kwa sababu ya Chino, namna alivyokuwa na dance katika video za Marioo, show zake. Kwa hiyo lazima kuna support ya Chino katika mziki wa Marioo. Haiwezi kuwa kwa asilimia kubwa, lakini hata ikiwa 0.1 ni support ile. Lakini leo Marioo anachomlipa mwenzie hakieleweki kabisa. Kwa hiyo mimi neno langu, mwandishi wa habari, nadhani nimekujibu vizuri, tena nimekujibu kwa mapana na marefu. Mimi namwombea dua sana Chino Wanaman. Mungu amsaidie afanikiwe na afike mbali. Mimi sina ukaribu naye. Huyo hajanialika na ndio maana hamjaniona. Na siwezi kumlaumu kwa sababu mimi sina ukaribu naye. Hatuko pamoja. Lakini kwa hapa hiki ninachokifanya hapa ni moja ya support.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.